Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, nasema asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Wewe ni Mungu mwenye enzi, wewe ni Mungu mwenye sifa. Baba, ninakushukuru kwa fadhili zako na kushukuru kwa wema wako. Umetulisha, umetunywesha, umetushibisha. Usiku wa leo ninalialika jina lako katika studio hizi. Naalika uwepo wako katika studio hizi. Naalika majeshi yako ya mbinguni mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Na mahali popote ambako msikilizaji wangu yupo, Baba, nguvu zako zitamalaki mahali hapo alipo anaposikiza msikilizaji wangu katika jina la Yesu Kristo. Naomba fungua masikio ya rohoni ya msikilizaji wangu. Naomba nitumie kama chombo kubariki watu wako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji, karibu katika kipindi chetu wakati kama huu. Kwa jina naitwa Mchungaji Nyanza Richard Ezekiel wa Third for Baptist. Kwa karibu katika kipindi chetu ambacho kimahususi ni kipindi ambacho kimekuwa baraka kwa maisha ya watu wengi sana. Wengi wameokoka, wengi wamemjua Mungu zaidi kupitia kipindi hiki. Kwa ni wito wangu tu kwamba nikualike katika kipindi hiki. Kama kuna mtu mwingine, mpigie simu, mwambie kipindi cha Maliza Siku na Bwana kiko hewani. Ni dakika chache tu, wala sintokuchosha, ni dakika chache tu ambazo tunatumia ndani ya dakika 15 hazizidi, tunakuwa tumeshamaliza. Sasa tulikuwa tukiangalia, tukijifunza neno la Mungu kuhusiana na faida ya kutunza neno la Mungu. Lakini kabla hatujaendelea, unaweza ukanipata kwa namba 0786 860 333. Namba hizo ni namba ambazo unanipata moja kwa moja mimi mwenyewe. 0786 860 333. 0786 860 333. Au unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha kama uko nje ya taifa la Tanzania, jumlisha 255 786 860 333. Tunaangalia faida ya kutunza neno la Mungu. Faida mojawapo tuliangalia tukaona kwamba kutunza neno la Mungu kuna kuongezea maisha yako kuwa marefu. Ina maana long life inategemeana na namna gani umelishikilia neno la Mungu. Ukimpa Mungu nafasi katika maisha yako, atahakikisha unaishi maisha marefu, kwa sababu utakuwa ukiendelea kupeleka kusudi lake. Mtu ambaye anapeleka mbele kusudi la Mungu, mtu huyo Mungu huwa anahakikisha anaachilia baraka juu yake. Sasa tuangalie leo faida nyingine ambayo naipata kutokana na kutunza neno la Mungu. Faida mojawapo, ukisoma katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 4, tunapata faida nyingine. Tunapata faida kwamba, na maana kwa sababu mstari wa kwanza unasema, mwanangu usisahau sheria yangu. Mstari wa kwanza Mithali sura ya 3, mwanangu usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu. Kwa maana nyingine, kuzishika amri za Mungu ni kuzitunza amri za Mungu. Hasa faida ya kushika ni hii hapa namba 4. Anasema mstari wa 4, anasema ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri. Unapotunza neno la Mungu linasababisha kibali katika maisha yako, linasababisha neno hilo akili nzuri mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ili uwe na akili nzuri, ili uwe na kibali mbele ya Mungu na mbele za wanadamu, inakupasa kwa mtu wa kushikilia neno la Mungu. Ukiwa ni mtu wa kushikilia neno la Mungu, ni kwamba utatembea katika kibali, utatembea katika akili ya kimungu, akili nzuri. Maneno yanavyosema hapa kwamba ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu. Sasa ili uweze kupata kibali katika biashara yako, maana mbele ya Mungu na mbele ya wanadamu, kwa kama ukisema unafanya biashara, kibali kitakuwa mbele yako. Ukisema unasoma, akili nzuri itakuwa juu yako. Ina maana utakuwa ni mtu wa kufaulu tu. Kwa lolote litakalokuja mbele yako, utakuwa na uhakika wa kutoka ukiwa mshindi. Neno la Mungu linakupa ushindi. Tunza neno la Mungu. Na kama hujaokoka ni vyema ukaokoka. Maana inawezekana umekuwa unasukumwa Kuokoka, lakini umekuwa unarudi nyuma. Unaogopa kwamba ndugu zangu watanicheka, majirani watanicheka, nilikuwaga na mimi labda nawacheka. Kwa wakati huo unajifikiria na wewe ulikuwa unawacheka walokole. Sasa unaona aibu kuokoka kwa sababu na wewe ulikuwa unawacheka. Hapana, ulikuwa haujui tu faida iliyomo ndani ya neno la Mungu. Kwa uhitaji kuogopa na usijihukumu eti kwa sababu ulikuwa unacheka walokole. Kwa hiyo hata sisi tulikuwa tunawacheka kabla hatujaokoka, lakini mwisho wa siku tuliamua kuokoka na tukaona kwamba ni kwa sababu hatukujua hayo ndio maana tulikuwa tukijikuta tunaona kama vile kwamba mbona na mimi nilikuwa nawacheka, nilikuwa naona kama wajinga, lakini kumbe walikuwa wanafanya kitu cha maana, ila hatukujua thamani ya kile kitu ambacho tulikibeza kwa nyakati zile. Kwa ni wakati wako vile vile wewe kuyatoa maisha yako na kumkabidhi Bwana Yesu. Haleluya. Ni wakati wako. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni wakati wako. Kwa ni vyema ukajitoa mbele za Mungu wa miungu, Mungu wa Biblia. Kwa mimi nikualike tu wakati huu. Tamka tu maneno haya, baada ya hapo utakuwa umeokoka. Sema tu, Bwana Yesu, nakukaribisha moyoni mwangu. Ninakuomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu, naamini ya kuwa ulikufa msalabani, ukazikwa, siku ya tatu ukafufuka. Utarudi tena duniani kulichukua kanisa lako. Utakaporudi, e Bwana, ninakuomba usiniache. Asante kwa kuniokoa. Mimi ni wako. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama kushaokoka, naomba tuweka mkono wako kifuani, twende tukaombe kwa ajili ya usiku huu, tukabidhi usiku huu katika mikono ya uangalizi wa malaika wa Bwana. Na kama ni mgonjwa, weka mkono wako mahali ambapo unasikia kuna maumivu. Napokwenda kuomba, nguvu ya Mungu itashuka. Itashuka mahali hapo ulipo. Haijalishi haunioni wakati huu, unaisikia tu sauti, lakini nguvu ya Mungu ninakuhakikishia na kwenda kukukomboa. Baba Mungu wa mbingu na nchi, ninakuomba, maana wewe ni Mungu usiye na mipaka. Wewe ni Mungu usiye na umbali. Katika jina la Yesu Kristo, hakuna kinachoweza kuzuia neno lako kufanya kazi kwa watu wako. Katika jina la Yesu Kristo. Baba, naomba neema yako, naomba rehema zako, naomba uponyaji wako uonekane kwa msikilizaji wangu hapo hapo alipo, katika jina la Yesu Kristo hai. Apokee uponyaji hapo alipokaa katika jina la Yesu Kristo. Apokee kuinuliwa, apokee baraka katika jina la Yesu Kristo. Kila chochote ambacho kinazuia mafanikio yake hapo alipokaa, natamka ukombozi ushuke juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Natamka uzima uonekane juu yako katika jina la Yesu Kristo hai. Natamka kuinuliwa kuonekane juu yako katika jina la Yesu Kristo. Kila mikosi ambayo wamekutupia, ninakusafisha kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakutakasa kwa jina la Yesu Kristo. Ninaitakasa biashara yako kwa damu ya Yesu. Natakasa maisha yako, natakasa nyumba yako, natakasa kitanda chako, natakasa makazi yako, natakasa kila kinachokuhusu katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba onekana juu ya taifa la Tanzania. Naiweka siku hii wakfu katika mikono yako. Naomba majeshi yako ya mbinguni, malaika wako wazunguke kila mahali juu ya taifa la Tanzania. Wamzungukie kila mgonjwa ambaye ananisikiliza wakati huu. Waachilie uponyaji juu yake katika jina la Yesu Kristo hai. Uponyaji uonekane juu yake. Uponyaji uingie katika mifupa yake. Uponyaji uingie katika utosi wake. Uponyaji uingie katika mgongo wake. Uponyaji uingie katika mgongo wako, uingie katika miguu yako, uingie katika mikono yako, uingie katika kiuno chako, uingie katika tumbo lako. Uponyaji uingie ndani ya utumbo katika jina la Yesu Kristo hai. Chochote kilichoharibika, Mungu ana spare. Baba, naomba badilisha spare. Kama ni figo, chochote ambacho kinaonekana kina shida, uwe ni utumbo, Baba, naomba weka spare nyingine ndani ya msikilizaji wangu, apokee uponyaji hapo alipo. Kama alikuwa hawezi kusimama, natamka nguvu ya kusimama ishuke juu yake hapo alipo katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba onekana kwa msikilizaji wangu mahali popote alipo, kibali kionekane juu ya maisha yake, akili njema ishuke juu yake katika jina la Yesu Kristo hai.
Baba, naomba achilia nguvu yako juu ya msikilizaji wangu, nguvu ya kutunza neno la Mungu, nguvu ya kuishi katika neno la Mungu. Baba, naomba uiachilie juu yake katika jina la Yesu Kristo. Naomba neema yako izidi kumfunika msikilizaji wangu, izidi kumbariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, wewe ni Mungu mkuu, umesema tubomoe kila aina ya ngome za ibilisi, kila aina ya uharibifu. Umetuweka kwa ajili ya kujenga, umetuweka kwa ajili ya kubomoa, vile vile kwa ajili ya kuharibu mamlaka ya kishetani. Yeremia sura ya 1 mstari wa 10. Baba, ninaharibu, ninavunja, ninateketeza kila mitego, kila hila za ibilisi ambazo zimewekwa katika usiku wa leo, kwamba msikilizaji wangu awe asilale usingizi mnono. Ninaharibu ngome hizo, ninaharibu mitego hiyo, ninaharibu udhalimu huo katika jina la Yesu Kristo. Makundi kwa makundi waliopanga kwa ajili ya kumtembelea msikilizaji wangu katika usiku wa leo, kwa ajili ya kumharibia mambo kupitia ushirikina, kupitia uchawi, hiyo wanatumia waganga wa kienyeji. Ninafunga milango yao yote, kamwe hawatotoka. Ninawafunga kwa kamba za mikatale, hakuna atakayechomoka, hakuna atakayeweza kuvuka hatua hata moja. Wote watajikuta wakiwa sehemu moja. Na achilia vile vile roho ya mafarakano itakayofanya hata watakapokuwa pamoja hawatoelewana zaidi, hawatoelewana kamwe. Watalala usiku kucha, watajikuta wakibishana mpaka panakucha. Kila siku watakapojaribu kutaka kumfuatilia, ninapiga upofu macho yao, hawatomuona msikilizaji wangu, hawatoona biashara yake, hawatoona kazi yake, hawatoona watoto wake, hawatoona akili yake, hawatoona ufahamu wake, hawatoona mipango yake, katika jina la Yesu Kristo hai. Pokea uzima, pokea ulinzi na uhifadhi kwa jina la Yesu Kristo. Natamka ukombozi juu yako katika jina la Yesu Kristo hai. Baba, naomba usiku wa leo, naomba ulinzi wako juu ya taifa letu la Tanzania. Naomba mkono wako hodari, uwepo wako utamalaki katika rasilimali zote za taifa letu la Tanzania. Baba, naomba roho wako atamalaki Ikulu, atamalaki katika ofisi zote za serikali. Baba, roho wako aweze kuliongoza taifa hili kupitia viongozi wote wa serikali. Baba, roho wako awatawale, awatamalaki juu yao katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Jehova, onekana Mungu mwenye enzi, onekana Mungu mwenye nguvu. Baba, naomba ulinzi wako utulinde, tulale salama na tuamke salama tukiwa wenye nguvu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Msikilizaji wangu, hongera kwa kusikiliza kipindi hiki. Hongera kwa kuomba pamoja nami. Mungu wa mbinguni akubariki. Ni shauku yangu kwamba siku moja tuweze kuonana katika ibada. Tuna ibada zetu siku ya Jumatano saa 11 kamili jioni, na siku ya Jumapili tuna ibada saa 3 kamili asubuhi. Unakaribishwa sana. Ibada imejaa nguvu ya Mungu na maombi maalum yatafanyika vile vile kwa ajili yako. Kwa unakaribishwa, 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 unakaribishwa. Mungu hatokuacha hakika. Maombi maalum yatakapofanyika yatafanyika kwa ajili yako, na ninakuhakikishia Mungu atakuonekania katika maisha yako. Hakuna linalomshinda Mungu kwake yeye aaminie. Kufika tulipo, hiyo ni imani tosha mbele za Mungu, ambapo itabidi na yeye afanye upande wake katika maisha yako. Ikiwa una simu ili uweze kunifikia, tumia tu namba ya simu 0786 860 333. Namba zangu tumia 0786 860 333. Na vile vile kama uko nje ya nchi unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 255 786 860 333. Jumlisha 255 786 860 333. Mungu anawapenda wale wanaochukua hatua. Chukua hatua na utaona Mungu akichukua hatua kwa maisha yako. Usipochukua hatua, Mungu hawezi kuchukua hatua. Ukichukua hatua kurudi nyuma na Mungu, na Mungu huwa anarudi nyuma. Ukichukua hatua ya kumsogelea Mungu, na yeye hata ule msaada wake utakuwa karibu na wewe, utazidi kukusogelea. Kwa namna, the more you approach God presence, ndivyo unavyozidi kusogelea baraka zako, ndivyo unavyozidi kusogelea ukombozi. Mungu akubariki, Mungu akuinue na akuimarishe katika jina la Yesu Kristo aliye hai, amen.